Huyu ndio Caleb Amisi, asalamie waombolezaji.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Amjambo wote. Nisalimiani kwa hewa kama mnaniona. Amjambo. Vijana hai. Vijana power. Asante sana. Huyu ndio Caleb kijana power. Nimeleta sala zangu za rambirambi kwanza kwa familia yangu, kwa niaba ya wananchi wa Saboti. Wamesema pole kwa hii jamii kupoteza shujaa. It is no doubt kwamba Cyrus Jirongo was an icon of politics in Western. Tumepoteza watu wawili muhimu sana. Watu ambao wangeangalia William Ruto kwa uso akikuwa na makosa na wanamwambia. Mmoja alikuwa Raila Odinga, tumempoteza. Mwingine alikuwa Cyrus Jirongo. Hao wengine wamebaki wakina Mudavadi, Wetang'ula ni bure kabisa. Hawawezi angalia William Ruto kwa uso wamwambie you are wrong. Ni ukweli ni uongo? So we are not just mourning a leader, we are also mourning the politician who could have helped this country when the government is wrong. Na sio wengi. Sasa saa hii mmebaki na Caleb Amisi peke yake, na Babu Owino na Sifuna, sawa sawa, na Komando, si ndio hiyo? Sasa si tunawaambia msifikirie kwa sababu baba hayuko, kwa sababu Cyrus Jirongo hayuko, ati mtaharibu hii nchi. Tutawanyorosha bwana, na sisi hatuogopi kifo. Sawa sawa. Wamekuwa wakitutisha, wanatuambia ati Caleb usikule ovyo ovyo, watakuua. Sasa mimi Mluhya nikose kula chakula hapa ati naogopa kifo? Mimi nitakula chakula bwana. Wakitaka watuue, watuue. Lakini hatuachi kuambia serikali ukweli. Sawa sawa. Wananchi mnataka tunyamaze ama tuambie serikali ukweli? Sisi tunasema kwa heri Cyrus Jirongo. Tunasema pole kwa familia. But as Mulembe Nation, we are not satisfied by the death of Cyrus Jirongo. We are not. Ile mambo yote tunaweza ongea, lakini hatuwezi kuwa na ajali ya watu 65 na mmoja akose kupiga picha bwana. That is a lie. That is a lie. Hii ni uongo mtupu mchana. Hawezi kuwa ajali ya watu 65 na watu wako na simu. Ni Gen Z. Every accident somebody must come and take a picture. Where is that picture bwana? Hii ni uongo. And that is why the Mulembe Nation are not certified. Tulipoteza mtu shujaa anaitwa Jacob Juma. Watu wakaongea, akaisha, akaenda. Hata hiyo torch tulizika nayo Jacob Juma, labda hata iliua watu na hatujui. Tukapoteza mtu mwingine anaitwa Chris Msando. Watu wakaongea, ikaisha. Now we've lost another one. Bwana, until when are we going to lose our Luhya leaders and we keep silent? Hatuwezi nyamaza bwana. Wanasema when they came for the Pharisees, you kept quiet. When they came for the trade unionists, you kept quiet because you are not a trade unionist. Until they came for you and it was late, nobody could stand for you. Tusinyamaze kwa sababu ni Cyrus, sio familia yako. Because until they come for you, nobody will be there to stand for you. Na waomba serikali ambayo inaongozwa na vijana wetu Musalia Mudavadi, you are our senior leaders, don't keep quiet in that government. Cyrus Jirongo amesaidia watu wengi including Musalia, including Wetang'ula wakati wa Moi.
Hatuwezi nyamaza, hamwezi kukosa kukuja hapa. Tunakuja Requiem Mass, hakuna mtu wa serikali. Tunaleta Cyrus Jirongo hapa kwa nyumba, kwa boma yake, hakuna mtu wa serikali. This was not an ordinary man, bwana. This was a shujaa. We need the way we buried Baba Raila Odinga Jowi, we need to bury Cyrus Jirongo Jowi na state machinery. Ndio maana tunasema Musalia wacha kunyamaza, Wetang'ula wacha kunyamaza. Don't tell us about ati wanatembea wakisema tubadilishe katiba, ati tumweke awe prime minister. Nyinyi mko tayari kubadilisha katiba? Mnataka uchaguzi ama mbadilishe katiba? Wangapi wanataka kubadilisha katiba ya Kenya? Wangapi wanataka uchaguzi haraka haraka? Sasa tunaambia Mudavadi, don't tell us about constitutional reforms. We want election. We want election to choose new leaders. Kenya must change in our lifetime. Asanteni, Mwenyezi Mungu awabariki.
Well, imebaki kama watu wawili tukamilishe, kwa maana family pia tuwape nafasi wapumzike. Yule ambaye atafuata ni governor wa Nairobi, Johnson Sakaja. Eh? Ako kwa gari? Eh? Ameenda. Aya, sawa. Kumbe hata nyinyi mlijua kuliko.